Unaitwa mzee nani?
Naitwa Mzee Wilson Mansire.
Mzee Wilson, kwa busara zako Ladack Chasambi katika mechi ya Simba na Fountain Gate alijifunga ile goli, lakini kabla hapo alikuwa ametengeneza goli, Simba akapata goli. Unalizungumziaje tukio hilo? Maana wengine wanasema amefanya makusudi, wengine wanasema hivi, kila mtu anazungumza lake, kila mtu anazungumza lake. Wewe kwa mtazamo wako ni vipi?
Mimi kwa mtazamo wangu ile ilikuwa ni bahati mbaya. Imetokea ni bahati mbaya na hakukusudia kwamba yeye afungwe alafu asipate pointi au apate pointi moja. Nia yake ni kupata pointi 3. Kusudio la kurudisha ile mipira nyuma. Kocha ana system yake katika anapopanga kuanzisha mashambulizi kupeleka mbele, haanzi moja kwa moja. Ina maana naanza na mabeki. Ukiangalia kwanza, ukimwangalia hata anapopanga wale mabeki, hawaanzi mpira kupeleka moja kwa moja. Anaweza kamrusha kwanza Kamara. Kamara kabla anamrusha defender. Kabla unakuta anarusha kwa mtu ambaye yuko peke yake. Kama mlikuwa mnaona ile technique anazozitumia.
Ndio.
Anampigia yule ambaye yuko peke yake, amekaa peke yake. Nzeni sasa yule anashampeleka mashambulizi mbele zaidi. Na ile kusudia lake hakutazamia kwamba Chasambi afanye vile. Nia amrudishie, waanze tena kujipanga kushambulia.
Ndio.
Ndio mawazo yake kocha anavyofikiri kwamba anavyoanza vile kuanzisha mipira nyuma ni kujipanga aanze mashambulizi. Akiona kwamba ameenda mbele ameferi, lazima aanze tekniki mpya ya kuanza kufanya mashambulizi.
Ndio. Lakini tumeona inatokea sasa mara ya tatu kwa Simba kuruhusu goli la namna hiyo. Unazungumziaje?
Hilo ni kweli, lakini bado baadaye wata improve tu. Ile tekniki ya kocha anaitumia, nadhani yeye ana improve. Hebu kwamba katika mechi hizo 8 zote asilimia kubwa ukiwasema tu lazima waanze kwanza mashambulizi nyuma, na dakika 5 za mwanzo lazima waanze kwa spidi na kali mno.
Ndio.
Hiyo ni utaratibu wa kocha. Ile imetokea ni bahati mbaya.
Sijakuuliza hili swali. Labda hapa Tanzania ni mshabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Simba toka miaka 70 huko.
Natoka miaka 70.
Tena nimetoa na damu kabisa kupeleka damu Msumbiji.
Unaweza ukatusimulia ilikuwaje?
Ya ile ilikuwa ni mchango kwa ajili ya kutoa wanachama wa Simba. Enzi hizo alikuwa kwa kina Juma Ngondae, alikuweko hawa saizi ni marehemu.
Ndio.
Kulikuwa kujitolea damu kuipeleka Msumbiji.
Ndio. Changia damu.
Kwa wakati huo mimi niko Tanganyika Packers.
Ndio.
Kwa hiyo tulikwenda pale kilabuni, kwenda pale juu, tukatoa damu. Na ulipokuwa unapotoa damu, ina maana unapata bia zako hizi
Bia tatu au mbili?
mbili ili kuirudisha damu yako.
Mbili. Ndio.
Kwa hiyo kitendo mimi nimewahi kukifanya hicho.
Okay. Lakini tuzungumzie labda aina ya matukio kama ya Chasambi. Unaweza ukalifananisha hili tukio na labda la tukio la nyuma kwa mchezaji wa Simba lishawahi kumtokea likaleta gumzo?
Kwa kumbukumbu hizo likaleta kwanza mimi nimeshangaa ni kwa nini hii imekuwa imechukuliwa kama jambo moja zito sana mpaka hata nyewe waandishi wa habari mnakuja kutafuta hizi habari ya Chasambi mitaani. Kwa sababu wengine waliojifunga sijawahi kuwaona mkifika kwamba je, mlionaje lile goli?
Labda kutokana na namna ilivyofungwa hivi.
Hapana, kwani Simba simewahi kujifunga? Hii ya juzi na Yanga si walijifunga? Ni nani
Kevin Kijiji.
je, mbona tukuona mmetokea? Sasa ile la Chasambi hata tukiangalia kwenye mtandao limekuwa kama limechukua historia ndefu sana kuliko watu wengine. Mimi kwa maoni yangu bado nasema lilikuwa ni bahati mbaya, hakuwa na nia ya kujifunga, na naamini bado yule tena kijana mdogo na bado ni mchezaji mzuri na tunamtegemea kwamba atachezea timu ya taifa, si ndio? Sasa hatutaki kumpa pressure ya awaze kwamba kosa lile basi alibebe limsononeshe kwamba siweze hata kufanya mazoezi na wenzake. Lakini naamini Ali Ahmed Ali Kamwe alivyozungumza msemaji wa Simba na Munga mkono, ni kijana wetu, ni mdogo, tumvumilie. Nimetokea ni kosa, ni bahati mbaya, anaweza akajisahisha na baadaye tukamshangaa akachukua kiatu yule.
Kwa sababu naona mfungaji anaongoza na magoli 9. Kwa maana anaweza
Sawa, bado mechi tuna mechi sasa, mechi ngapi sasa? 17, si ndio? Bado ngapi? 13. Sasa hizi 13 unaweza katokea ajabu ya aina yoyote ile.
Sawa sawa. Labda tuzungumzie mzee wangu, unaonaje vita ya ubingwa msimu huu? Simba alikuwa anaongoza muda mrefu, Yanga amempiku, yuko juu sasa hivi.
Hizi timu mbili unaonaje nani anaweza kuibuka bingwa wa msimu mwishoni mwa msimu?
Hizi ni mechi zimebaki mechi 13, lolote linaweza katokea.
Ndio katokea.
Lolote linaweza likatokea. Pamoja na kwamba tuna nia nzuri ya kuchukua hili kombe, lakini lolote linaweza katokea. Kwa sababu maana tunapishana pointi moja, alafu kuna kupishana na magoli. Sasa hapo kila mmoja hapa anapambana pointi na magoli.
Magoli.
Kama sisi tunapambana pointi na magoli.
Na magoli.
Kwa hiyo inahitaji Simba kama Simba ipambane kupata magoli pamoja na hiyo pointi. Kwa sababu inafikia mwishoni mkafungana pointi, ikaja magoli
Kwa hiyo kikubwa ni kuweza kufunga magoli mengi ili ukae juu.
mengi, tufunge magoli mengi na kuirudisha hiyo pointi.
Wengi wanatazama mchezo huu wa tarehe 8 mwezi wa 3 ambao utazikutanisha hizi timu mbili kwamba ndio mchezo utakaoamua ubingwa
Tarehe 8 ya mwezi wa
mwezi wa 3.
bado ni mapema na bado mbali, kwa sababu Simba anacheza na Prison KMC, si ndio?
Yeah. Ndio.
Na Yanga anacheza
Na JKT Isamuhyo.
Samuel. Unajua hizi timu ukiziangalia katika viwanja ambavyo utaona ni timu gani, timu ipi ina lead sana katika uwanja upi kuchukua magoli mengi.
Ndio.
Kwa hiyo jua kwamba Simba ana mechi ngapi pale KMC?
Ana kama kati ya mechi 5 ana mechi 3 KMC.
Sio tatu, sidhani kama tatu, maana atatoka hapa kwanza, atacheza na Prison, bado hajacheza na Coastal Union, bado atacheza na Namungo ugenini.
Coastal Union Namungo ugenini.
Kwa hiyo mechi zingine zote ni nyumbani.
Nyumbani.
Kwa hiyo mimi naamini ushindi, mechi atakazotumia pale KMC atapata ushindi mkubwa sana kuliko mikoani.
Okay. Ndio.
Kuliko mikoani. Hata Yanga atateleza huko mikoani.
Okay.
Atateleza tu.
Kama mkoa gani labda?
Asiwezi kusema, lakini atateleza tu.
Sawa sawa.
Asiamini kwamba ndio maana tunajitahidi sasa hivi kutumia uwanja wa KMC kupata magoli mengi. Ili ukipata nafasi ya kwenda mikoani, hata mikoani unatakiwa upate goli moja na pointi 3. Pale viwanja, unajua viwanja na watu wanaocheza international hizi, vile viwanja haviwezi kulingana na KMC au ya Mkapa.
Ndio. Mazingira.
Mazingira ya uwanja kama ulivyokuwa unaona Tabora, angalau sasa hivi kidogo umekona afadhali, na uwanja labda kama ile Jamhuri pale bado nao hojakaa sawa, Dodoma bado nao hojakaa sawa, hata ile nani Mbeya ile Sokoine bado ile viwanja havijakaa sawa.
Sehemu ya kuchezea Dodoma pa. Sokoine. Ndio.
Lakini nashauri tu hawa wachezaji wetu na kocha wautumie sana uwanja wa KMC kupata magoli. Tusing'ang'ania hii point, pia na magoli. Ni muhimu sana magoli, kwa sababu mbele ya safari tunaweza tukaja tukagongana kwenye point. Sasa mkigongana kwenye point inakuja magoli.
Sawa.
Nani anamzidi magoli mwenzie? Unaweza mkalingana magoli. Sasa inakuja tena nyingine kwamba nani sijui amefanya nini huko nyuma na nani alifanya nini huko nyuma. Kwa hiyo nachoomba kama mashabiki wa Simba na viongozi wa Simba na washauri wajitahidi kuhakikisha wanapata magoli, kitu muhimu magoli kwa wakati huu. Usifikiri kwamba Yanga anapambana nini, ana malengo kwamba inawezekana siku moja akashindwa, lakini akashinda kwa magoli, kwa idadi ya magoli.
Kwa idadi ya magoli.
Na hakuna umbao, kwa mfano kama umeiona mechi ya Azam jana, hakuna aliyetarajia Azam na KMC jana, hakuna aliyetarajia hiyo. Sasa wale nao wenyewe wanakuja wale.
Wako nyuma pointi 5 wale. Pointi 5 nyuma ya Simba.
Na sawa, wewe unategemea kwamba na yeye ana mechi nyingi hapa Dar es Salaam, lakini bahati nzuri wote hao tunakutana. Simba anakutana na Azam, Yanga anakutana na Azam. Sasa hapo kila mtu anakaza buti ili uhakikishe unapata pointi 3 muhimu. Hayo ndio mashauri yangu.
Labda tukumbuke nyuma kidogo, umefuatilia ligi hii muda mrefu sana. Katika miaka unayokumbuka, unakumbuka mwaka ambao labda Simba na Yanga walienda hivi jino kwa jino mpaka mechi ya mwisho labda? Ishawahi kutokea hivyo, kaenda wanafuatana labda kwa tofauti ndogo ya pointi au magoli?
Bado ile sina kumbukumbu nayo kidogo. Kidogo akili hajakaa vizuri kukumbuka, lakini mechi za nyuma Najua mechi za sasa hivi ni biashara.
Ndio.
Hao wenzetu wameleta biashara.
Azam au nani?
Wote hizi ni biashara. Na unaposikia mtu amefeli kuingia robo finali, unajua amefeli pesa.
Amekosa pesa.
Amekosa pesa. Kwa sababu unaposajili wachezaji wazuri, ni yako ni nini?
Ufanye vizuri.
Ufanye vizuri na ufanye wakimara. Na uwezi ukafanya vibaya alafu ukatoa pesa, ukasajili wachezaji pesa nyingi alafu uingie robo finali. Kwa sababu unapoingia robo finali, CAF ina pesa inazoingiza kwenye klabu. Na wewe mawazo kwamba lazima hizo pesa nizipate. Na ukizikosa kinachofuata hapo ni nini?
Maana hapo na hasara.
Na hasara.
Pia hasara.
Na ndio utakuta kuna sasa hivi inaibuka vimigogoro ambavyo vina yani kama chenga tu fulani ambazo zinaleta sababu sio za kwa msingi, lakini mtu kafeli kupata kifurushi pale juu.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi
Ni pesa. Yani pale usione kwamba mtu anakwambia mimi nabadilisha kocha sijui nini sijui nini, akili yote ya kutafuta lile posho au mzigo ambao utaingia pale haujaja. Sasa umesajili watu milioni sijui moja, labda milioni 70. Na CAF ilitakiwa kukupa milioni 100, si ndio? Lakini zote zimepotea. 70 umekula hasara na utaendelea kumlipa mshahara. Sasa kinachofuata hapo ni nini?
Vunja mikataba.
Ndio unavunja mikataba.
Baba zangu, nashukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Haya, asante.
Kila dakika Helabet inaibua mamilionea wapya. Ni zamu yako na wewe kwa milionea mpya kwa kubeti na Helabet. Na kila ukibeti na Helabet unapata bonus kibao. Sasa unasubiri nini? Bet leo na Helabet. Tembelea www.helabet.co.tz. Bet kifalme na Helabet.